John Lonyangapuo leo hii ametoa onyo kali kwa wafanyakazi wa kaunti hiyo wakiwemo mawaziri mbalimbali pamoja na maafisa wakuu wa kaunti hiyo dhidi ya kuzembea kazini. David Kasembeli anataarifu zaidi.
Kiongozi huyo wa kaunti ya Pokot Magharibi, Profesa John Lonyangapuo, alielezea wasiwasi wake kuhusu baadhi ya wafanyakazi wake ambao wamekuwa wakijihusisha katika kampeni za kisiasa za mapema badala ya kujihusisha katika kutoa huduma kwa wananchi wa kaunti hiyo ya Pokot Magharibi. Lonyangapuo aliwaonya wale wanaotaka kujiunga na siasa kutoka kaunti hiyo ya Pokot Magharibi, akisisitiza kuwa huo sio wakati mwafaka. Alisema kuwa makatibu hao wa kaunti wanahitaji kuwahudumia watu kwa sasa. Aliongeza kwamba walio katika serikali yake lazima wafanye kazi ili kuendeleza manifesto yake. Gavana huyo aliyazungumza haya alipokuwa akitangaza mabadiliko katika baraza la mawaziri wa kaunti hiyo ambayo ni azimio la kurahisisha shughuli za serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi. Lonyangapuo alisema kuwa amefanya mabadiliko hayo katika baraza lake la maafisa wakuu, akisema kuwa huu ni msimu wa siasa na makatibu wa wizara mbalimbali wanataka kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao, lakini uwakilishi wa huduma katika kazi ya serikali lazima uendelee. Lonyangapuo ameongeza kuwa mabadiliko hayo ni kuhakikisha kuwa serikali yake ina wafanyikazi ambao wanahamasishwa kuhudumia watu kutoka Pokot Magharibi, na hii itahakikisha mipango ya maendeleo na ahadi walizozitoa kwa waliowachagua zinatimizwa. Gavana huyo aidha aliwasihi mawaziri pamoja na makatibu wa kaunti hiyo wanaotaka kujiunga katika kufanya kampeni kujiuzulu mara moja ili kutoa njia kwa wengine wanaotaka kufanya kazi. Aliagiza gari zote za serikali ya kaunti hiyo ziwe zimeegeshwa katika ofisi za kaunti hiyo kwa wakati unaofaa, huku akiwaonya dhidi ya matumizi ya magari za kaunti kwa ajili ya kazi za kibinafsi. Aliwaonya kuwa hakuna gari la serikali linalotakiwa kutumika zaidi ya wakati unaofaa na kusema kuwa madereva lazima wahakikishe kuwa gari za kaunti zinaegeshwa inapofika saa 11 jioni. Lonyangapuo aliwataka umma kumripoti afisa yoyote anayekwenda kinyume na amri yake, na wakati huo huo akisema kuwa atafanya kazi na vitengo vya polisi ili kukamata na kuzuilia magari ambayo yatapatikana yakikiuka agizo hilo. Alisema kuwa hata madereva wamechoka na wengi wao wanalalamika kwa sababu wanafanya kazi zaidi ya wakati unaofaa, huku wengine wakifanya kazi hadi usiku wa manane kwa kuwa baadhi ya maafisa wanataka kufanya kampeni zao za kisiasa. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.